Asante sana watazamaji, tunaendelea sasa kuzungumza na kipindi chetu cha leo. Tuko kata ya Mugunga 2, ni hapa mkomine ya Karisimbi, sasa mjini Goma. Tuko na mama moya, naye anaweza kujitambulisha ni nani, ni mkazi wa wapi, kisha tuongee.
Merci sana kunipatia parole. Mimi niko mama wa kuishi hapa Mugunga. Mimi ncho Kanyere Furaha, ninaishi hapa Mugunga kabisa.
Asante sana mama Furaha. Sasa mtu akitaka kusema maisha hapa Mugunga iko namna gani, unaweza kusemaje?
Maisha ya hapa kwenye tunafurahia sana juu kuangalia ngizi muvuma yenye ilikuwa ya bwizi, muvuma kwanza ishapunguka. Tunashukuru Mungu kwanza kuile moya. Na ingine yenye iko pale ni juu tuko naangalia vamwa benye bako victime benye bayo bya bwizi bako na bebewa puru na bale ba mwizi.
Mama, na kartie ya Mugunga ni kartie ilipata shida sana ndani ya vita. Ilikuwaje hapa kama ulikuwa hapa Mugunga?
Bo vita ya hapa ni juu kwenda angalia vamwizi ko balitokea kando kando, wanatoka mapei za mbali, wanakia ishi hapa Mugunga. Kuishi hapa Mugunga njo tenda kutana mutu hazaliwe hapa, anatoka mapei za mbali anakuya ishi hapa, anapenda adomine wengine abatie mu information ya kwenda mu machama za mabwizi. Njo naenda kutana bamoya kuko bako victime banatoka ni bako un peu bien, na wengine hii efe ile puru ya ba kina nguvu ngizi bametufikia. Tunasema asante kwa hiyo kujua bamepunguza kwanza kule muvuma ya ile mabwizi yote yenye ilikuwa iko hapo.
Maana yake ni kusema hapa Mugunga munalala bie siku hizi.
Ndiyo kabisa tunalala bien na bwizi hakuna bulisha punguka kabisa. Urkepa mbele tulikuwa hawezi funga mulango, hawezi fungula mulango. Mimi leo ukipenda unaweza acha hata mulango wazi, unakucha buko bie sana kabisa.
Nilikuwa nasikia kama saa 11 au mchana hivi ulikuwa unatembea na simu wakakunyang'anya.
Ndiyo majority hapa kukimashini hapa kwenye niko sai ulikuwa hawezi ayeze ni 17h na ungali hapa. Me tunashukuru Mungu kuangalia na nzai ni 19h 20h ni hapa movement iko bie sana kabisa, unapita mubarabara mudale bo. Sasa tunaona tunabashukuru sana kabisa kwa ile moyo.
Maana yake ni kusema ujumbe unaweza kumtumia liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini, unaweza kumtumia ujumbe gani kutokana na usalama muko hapa?
Wana wakujisikia napasha toka tu kule naye anafika hapa kabisa, atakuwa mudale bo kabisa. Tunabashukuru Mungu sana kabisa kwa ile moyo.
Mama, asante sana. Tuzungumzie sasa kuhusu kazi, ni habari za kata tuko tunafanya. Unaona huyu mtoto tumezungumza naye anajiandaa, anatumika, iko na miaka 14. Ni mfano gani mnaona kutokana na vijana wanatembea tembea, wanaibaiba, wanaweka mikono kwa mifuko?
Sangi sisi tuko hapa tuko babushe wakupenda kazi anapasha fika kama ngali wa kidogo anakuya, tunamuonesha ngizi ya kushinda sangizi mtoto mwenyewe amejishugulishia hapa. Juu senye tunamurangurisha, tunatoka ranguria Kituku na huku tu Maminova tunaleta nyama. Mtoto kama ni mwenye iko na akili anashiweka papa.
Anachoma.
Anachoma akipata sanfra yatosha ile kweli yenye atasemesha, akisha ni remettre mie mwenyewe nilimpatia ile kichwa ananionyesha ka profit kameingia ni sharti na mimi nimupatie, anaenda kula kwao mzuri sana.
Na Kituku munafika saa ngapi kulangula hizi nguruwe?
Bo Kituku maneno na eneaka 6h juu zinatokaka ngambo ya Rwanda. Zinatoka Rwanda inakuwa na enea majuma naendaka jeudi, jeudi inakuwa na enea vendredi ni bako hapo. Kisha zinatoka Rwanda zinafika Kituku inakuwa na enea 6h ni nyama zishafika Kituku zamani.
Munailangula ilikuwa ni nguruwe mzima au ilikuwa imechinjiwa?
Inakuwa ni nguruwe mzima yenye iko natembea.
Nyie mkaenda mkachinja.
Kisha tukisha chinja ndio tunaleta ile kichwa na utumbu. Aba watoto nao wanabushinda. Kuna sisi tunashinda kunani kumigulu yote ine ya kuene.
Na kilo moja ya nguruwe hapa ni ngapi?
Kilo moya ni 12,000 francs. Mbona wakupenda mwenyeko na bei yake kidogo, maana tunaanzia 5000, 4000, maana kuko wa bei chini na wa bei kali. Tunatia kapasite kila kitu kunani kumezi.
Mama, kwa nini mnauzisha nguruwe pekee? Msiuzi, hakuna mifuko mingine?
Juu tunaangalia kila mtu anakuwa na kazi yake. Sasa tunaangalia kuko wa birai, kuko wa tomate, na sie ni yetu tushazoea tu ya nyama.
Au nguruwe ndio watu hapa Mugunga wanapenda sana.
Sana wanapenda nguruwe sana kabisa.
Na huko miaka ni kuko miaka ngapi unafanya hii kazi?
Ni miaka mingi sana. Nimezalia mo watoto wangu wote basaba mwi kazi tu ya nyama nguru.
Na hii inakusaidia.
Sana kabisa, na inazalia na inasaidia na wapembeni.
Aha. Na watu wa hapa wanakuwa na maisha mazuri kwa sababu wanakula bien.
Ndiyo kabisa, unaenda kutana muvuma sante yake iko mudalebo. Hata aseme akutane mtu wa watu amunyanyase, amuibe, autenda kutana akijisikia anajikopesha kuweye au kwenye ataenda kama akipata kisala kya kusema aende chumbuliana mawese, anapata ile sanfra anakuletea na kia kulipa.
Na ujumbe gani unaweza kupatia sasa wamama wengine? Kuko wamama wanaweza wanasema wanakaa nyumbani, mabwana watakuja tu watawakulisha, watawavalisha na nini?
Wale wamama wa vile inaomba nao banakuwa nasogelea wengine wamama. Wanakuwa naangalia muvuma kama ni yae. Jua kisha angalia ka activity kisha shinda na mie. Na mimi sitaitika akufe njala, japa nina yuwa kama niko na amekia nisaidia kuchuruzi. Inaomba maana nao wanakuwa natusogelea au akishaangalia kumwenyewe ni mchuruzi anamsogelea juu na muoneshe mwanzo ya maisha. Na siku na
Mama, kuna kitu ingine, kuna wakati mnafanya hii uchuruzi yenu, lakini mkipata pesa kuna wakati mnazitia muma, kama ni association, kama ni nini, kama ni chilimba ni nini?
lekirimba.
Likilimba. Ile likilimba sasa mnaingia inawasaidia nini likilimba?
Mbo sangizi kwa mfano, sangi ukishachuruza umeenda ranguro umepata ka benefice, saa zingine munguro mtaingia 5000 francs. Ile 5000 francs unaangalia kwa mama anakuwa kushauri bwana ina tanza likirimba hautaikuwa ndani. Na wewe unaenda kutana kabisa, nasema ndio nilipata ka 5000 francs kangu. Kwanza ni kama ni ya kulipa 2000 2000 unakamata kama utatia kajina kamoya na ile 3000 francs unakamata njoo na kwa rasi ya watoto sasa.
Manake likilimba inawasaidia wamama.
Sana kabisa. Inatusaidia seba mwa bamoya.
Mama, swali la mwisho, unaona kazi ya hapa mjini Goma na kando kando ni wamama sana wanatumika, babwana wana kazi gani? Kama tuseme mfano wewe.
Bo unaenda kutana babwana ba mingi ni juu ya hii muvuma yenye iko. Mimi ulikuwa nakutana babwana ba mingi juu kuko ba wenye bako mpe bien. Unaenda kutana kabisa ye hata kwa na roho juu haiko kila mtu anakuwa mwizi. Utaenda kutana kuko mwenye Mungu tu alishaingia ndani.
Ndio.
Anasema siwezi penda niingie, sangi kuko machama za mingi zilifika hapa. Oh, mkie tuna mkizalendo. Mkie twende muki nani kama mu FARDC. Twende mukinyantura. Mimi unaenda kutana ba mingi mwenye hakuzoea kile maisha nafika na.
Na tunaendelea sasa kuongea na raia. Ni wakati tuko mu mobilisation hapa mu quartier ya Lac Vert. Tuko pamoja hapa, tuko mu quartier ya Lac Vert, tunaongea sasa na hawa ni watembezaji wa bodaboda kwa lugha ya Kiswahili tu ya East Africa, ni watembezaji wa pikipiki kwa lugha ya hapa Goma DRC. Sasa kuko siku mbili liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini alikuwa na mkutano ku Stade de l'Unité, stade ya Umoja na watembezaji wa pikipiki hawa. Sasa nini waliongea na nini itakuwa mabadiliko kwa kazi yao ya kila siku? Jina ni nani?
Ni Dieudonné.
Dieudonné, wewe unatembeza pikipiki lakini unatoka wapi?
Natoka kote za Chebumba.
Chibumba.
Chebumba
Habari za Chibumba?
ni mzuri.
Niko nasema sasa, na wewe ni nani?
Kwa majina wananiita Bolingo Barata Amuru.
Mbona hawa wamotari wanaongea pole pole, lakini kama mnakuta sasa mteja mnamwambilia mbali, sasa mnasema kuja na mko mnamgombania. Tuongelee mwa ile sauti sasa. Tuanze tena. Jina ni nani?
Kwa majina wananiita Bolingo Barata Amuru.
Bolingo Balata, sasa ni mkaji wa wapi?
Mimi ni mkaaji wa hapa Goma, naishi ndani ya kata la Mugunga, Avenue Kashaka, ndipo mahali ambapo ninaishi.
Na unatembeza sasa eneo gani?
Natembezea katika eneo la mji wa Goma.
Kwa mji wa Goma. Aha, nijibu ile swali nilikuwa nauliza mkutano na liwali wa jimbo la Kivu la Kaskazini. Sasa ulisikia kama nini, message gani?
Message mimi ambayo nilisikia, nilifurahi sana kwa kuona jinsi ya kwanza alituitisha na sisi wote tukapata kujadiliana. Neno ya kwanza ambayo tuliweza kujadiliana ilikuwa ya kusema ili tupate amani ndani ya mji wetu wa Goma. Wakati tulizungumzia hiyo neno ya kwanza kusema tupate usalama ndani ya mji wetu wa Goma, wakatuambia ya Ya kwanza tuache kutembea usiku saa ambazo hazistahili kutembeze, pikipiki haistahili kutembezewa. Hiyo ndio neno ya kwanza ambayo na mimi nilifurahia kama vile mkaaji wa Goma na nakuwa mtembeza pikipiki. Ingine wakituambia ya kwamba kuwewa watu mbili inakataziwa, na sisi tukisema ni mzuri. Kuna wakati watu mbili wanaweza wakakwambie ukamate pikipiki wabebe mahali ambapo wanaenda, hautajua kwa wanaenda. Unakutana na weye motari kuko sawa, wanezi kunyang'anya moto, wala ni mabandia wanakubeba moto, wala wanakufanyizia vijeuri ambavyo haiko vizuri.
Ni mabandi. Na moto wanaibeba.
Ndio, na ingine ambayo tena tuliweza tukafurahia, tulifurahia kwa sababu hawatutatizi sana sana, ila ingine ambayo tena tunaomba kwa sababu sisi ni tunakuwa tena kama vile wakaaji wa Goma, tunajikuta kubeba pikipiki, essence inapanda bei, tena tunajikuta jinsi essence inapanda bei sawa, natuambia tena tubebe mtu moya nayo tena tunakuta nayo tena kwetu inakuwa tena tatizo, kwa sababu pesa hakuna tena ndani ya barabara kwa sisi wa motari. Na tunajua kesho ama kesho yake kuna wakati wanaweza wakatuambia tulipe vitansi fulani fulani,
Wacha wapite katikati, hakuna shida.
tunajikuta hiyo kama watatusaidia mbo waangalie jinsi watatutushushia bei ya essence. Hayo ndiyo maongezi yangu kwa kifupi.
Tuambie bei iko namna gani ya essence hapa mjini Goma na mbele ilikuwaje?
Kwa leo bei ya essence wanatuambia dringi ama 1 litre et demi, wanatuambia ya kwamba inakuwa pesa ya 5500 francs. Na hiyo demi nayo inakuwa 3500 francs. Kisha 1 litre inakuwa 3500 francs, demi inakuwa 2000 francs. Njo tulisema kama watezi watusaidie kwanza na sisi kwa motari kama vile wametushurutisha, na tena tunaona na hali ambayo tuko ndani inatushurutisha tubebe mtu mmoja kwenye pikipiki, watusaidie na sisi watushushie bei ya essence.
Asante sana. Nataka nijue kwamba sasa hii mambo ya kusema wamotali wajichunge, nilisikia kama alisema wajichunge, wafanye kama ni association moya, watoe viongozi yao. Hii mumesikiaje? Itawasaidia nini?
Mbo hiyo itatusaidia kwa sababu kuna wakati hata nilianza kumwanzo nikisema mimi ni mtembezaji wa pikipiki natembezea ndani ya mji wa Goma. Kuna wakati naweza pata clear ama mteja ambaye anaingia kwenye masavile Sake, tunasema Masisi. Wakati tunasema tunaenda kule tunakutana association zinakuwa za mingi. Sasa mimi ndakuwa niko mwa association nyingine, au nikishafika kule nakutana nyingine association wanapenda wanigandamize. Na sie hiyo tulifurahia kusema kukue association moja, kusema kusikue mafarakano katika maassociation mbalimbali.
Mbele zilikuwa
Mbele kulikuwa mamudei, kulikuwa masinamoki na zingine maassociation mbalimbali, lakini tumefurahi kwa sababu tulifurahi sisi sote kwa sababu walisema kutakuwa hiyo association moja, na sisi tulipita tunasema ni vizuri.
nini? Changamoto ilikuwa katika hizo association nyingi, nini changamoto mlikutana nazo?
Changamoto nimekwisha kuieleza zamani, nimekwambia ya kwamba kuna wakati unatoka hapa, wakati unasema unatembelea fasi fulani, kama umepata unafika huko wanasema huyu haiko wa association yetu ya Sinamoki, huyu yuko mwingine association ya Mudei.
Wanakuomba gharama
Wanatafuta manake kitu ambacho kitapenda wakugandamize. Japo na sisi njo kwa maana tumefurahi jinsi wanasema kutakuwa moya.
na Liwala akagumbua hiyo, akagumbua hiyo.
Ndio.
Aha. Asante sana. Jana nawe tuongee sasa. Wewe jina ni nani?
Dieudonné.
Dieudonné ni wa wapi?
Dieudonné wa kutoka Chebumba.
Na
Mie nilikuwa niko nalomba kusisi wa motari, surtout mie hata niko umu Goma, surtout niko motari wa voyage.
mama.
Pia sie kuba voyageur unapenda kutana, hatutatoka hapa ti Masisi na mutu moya. Unakutana banatuoblige tubebe mutu moya, ila ukimlomba ule mutu moya bei ya watu wawili hata kuitikia kwa sababu naye pesa hana.
Tuongee kutokana na bei tusikie ilikuwaje
Mbo kutoka hapa ti Rubaya sirti napenda kwa 15,000
kwa watu wawili, mtu mmoja.
mutu moya.
Wakati unaweba babili.
Bawili wanakulipa 30,000. Lakini sasa hii turu bametwambia tubebe mumoya, ukibeba ule mutu moya hata kulipa ile 30,000 francs kutokana na essence.
Kutokana na essence.
Utakutana karibira ya kunitosha hapa ti Rubaya itakuwa karibira 10,000 francs na nabeba watu mbili.
Nikicompter nikibeba ule mmoja wa 15,000 na mimi sina mokitu.
Mzungu tuongee naye. Tunasema ni mzungu.
Kwa majina ni Kazungu Adolf.
Aha, si mko mnasikia ni Kazungu. Aha. Kazungu, tuongee na wewe. Wewe ni mkaji wa wapi?
Mimi ni mkaaji wa Goma. Mimi napenda, mimi nazoea tembezea kunani kuma village.
Mavilaje ya wapi?
Mbo eneo za Minova, Sake na Mushaki.
Na Mushaki. Kazungu, wewe ni miaka ngapi unatembeza pikipiki?
Siakawia bo mimi nafanya mwaka moya. Mimi natembeza pikipiki.
Kazungu, unaweza kutuambia wewe kutokana na maendeleo na mabadiliko mnasaidiwa nini hapa mjini Goma?
Bo surtout sana ku mabadiliko ya kwanza mtu anaweza shukuru kwanza nani mkutano ya liwali juu tulikuwa nasumbuliwa na bacontrôleur bamoya bashege banajifaa bacontrôleur ni habajulikane. Leo kwa leo liwali wa jimbo alitusaidia, alituambia se kila mwatakuwa na kulomba atakuwa na kufunga ifo unamlomba nani
Anakulomba?
Ordre de mission,
ordre de mission yake, kama nakufunga anakufunga
kisha kitambulisho yake ya
ilifo na kuonesha kitambulisho yake ya kazi. Ile ilitusaidia sana kwa juba alikuwa anatusumbua sana.
Maana yake ni kusema mbele ya mkutano ya liwali kila mtu mlikutana kakuwa kakusimamisha.
Ndio alikuwa kila mtu alikuwa anajifaa contrôleur.
Na wewe ulikuwa tu wakati una wakati unaweza kusimama mbarabara ukaanza kusimamisha mamotari wenzako.
Ndio.
Unaomba pesa wanakupatia na unawafunga.
Ndio. Bana, ndio tulikuwa nafungiwa na baraia, c'est vrai.
Ilikuwa kavuyo.
Ilikuwa kavuyo. Mais kwa leo jinsi selon après mkutano ya nani ya liwali wa jimbo bacontrôleur baisha punguka munani mumungini.
Na benye batakontrole batawapatia vitambulisho.
Ndio.
Ujue kama huyu ni nani.
Surtout sana ile ilitusaidia sana na mimi nawezi shukuru sana. Ingine kusema kuna mambo ya nani ya sécurité aliongea kama sie ba motard tukafa un mois na tuisha bana babandi bo batatuongezea masaa kuselo na kazi.
Njo mahitaji.
ombi ambalo aliomba.
Ye njo ye aliomba.
Lakini kuna swali lingine mimi nilifata ile kipindi kwa sababu nilikuwa nafuatilia sana, kasema sasa kuna mabandia na wamotari wanaweza kusaidia wakipata mabandia 50 watasaidiwa na kuongezewa wakati wa kutembeza masaa, mtembeze kama 24 kwa 24. Kutokana na hiyo sasa mnaanza kufanya nini?
Kutokana na hiyo kwa sisi tunaanza kwanza kwa kujichungia usalama. Wakati tunapotembeza pikipiki, tukiangalia yule ambaye anakuwa suspect, yule ambaye tunaangalia anaweza akatuletee shida fulani fulani, wala akafanye vitu ambavyo haviwezekani kwenye nchi ama kwenye mwingine.
Mwende pembeni pembeni.
Kitu ambayo iko ni kuita washefu karibu, ambako huko washefu kama ni karibu ambapo uko bureau direct, tunafanya nini? Tunaita wale wakubwa, wanaenda wanaangalia ule mtu kama iko identifié namuna gani, kisha wanajua mahali ambapo watampeleka wajue kama ni mtu gani.
Na manake wamotari ni wa muhimu sana kwa sababu kuna wakati unaweza kumubeba na huo bandia na haujue kama ni mtu gani, au unaanza sasa kusema sasa huyu mtu anaweza kuwa bandia. Hii itasaidia nini hii mkutano sasa kwa maongezi na liwali?
Hii mkutano kitu ambacho kimesaidia sisi, mimi nilianza nikisema ya kwamba nimefurahi kwa sababu kuna wakati unakuwa ukitembeza pikipiki ndani ya barabara. Wakati unatembeza pikipiki ndani ya barabara unakutana wanaume ni watatu ama wamama ni watatu, wanakwambia tutie kwenye pikipiki, tunaingia mahali fulani. Wakati utawaambia watu watatu, wanakwambia ikiwezekana wewe ungali wa kushifunza njo unaingia mubarabara ungali wa mupya, njo kwa maana katala iba watu watatu. Na sisi tunawaambia kubeba watu watatu ndio ni vizuri, lakini tena kuko vibaya, kuko tukio mbaya, kwa sababu wakati ndawewa mkiwa watatu wakati nitafika mahali ambapo barabara kwa sababu hata ndani ya goudron kuko mahali ambapo kumetengamana. Wakati utafika hapo ambapo kumetengamana na unabeba watu watatu, Itakubidi ya kwamba utafute jinsi utatembeza pikipiki polepole. Lakini wakati utatembeza pikipiki polepole, ukitembeza vibaya tu utaanguka, kwa sababu umebeba vilo ambavyo havistahili ingia kwenye pikipiki. Na wakati utawabeba vile, kuna wale ambao unawatia kwenye pikipiki mkitembea, kama vile nikitasha Kihisi Majengo kule nifasi ambapo sisi wa motari ambao tunatumikia ndani ya mji wa Goma tumekwisha anza kuogopa. Ni mahali ambapo wanaanzaka nyang'anya wa motari mapikipiki, wengine wanapigwa vibaya. Tunashikuta na sisi wamoja tunaanza pia kuogopa, kwa sababu kuna wakati mimi kliana niambie wane tunaingia kwenye mji wa Majengo njo ambapo kwenye mimi naelekea, namwambia wane mimi Majengo sipajui, tafuta yule ambaye anapajua ndio ambaye atafanya nini, atakubeba huko. Na kupitia hiyo wamoja wanasema sie wakati ndakwambia vile ukiwa clear mwingine yeye atanijibu nini? Anasema mie nimekuwa mtembezaji wa mpya ndio maana nimeogopa kwenda huko. Ijapokuwa ni mahali ambapo sisi tunajua tumepaelewa vizuri. Wakati unambeba huko atakunyang'anya moto na atakunyang'anya pikipiki.
Na swali la mwisho, ukipata hapa mjini Goma niliona moto wakati unabeba watu watatu unaweza kupata ajali, hivyo inakuwaje?
Wakati unabeba watu watatu, kitu ya kwanza kupata ajali, ndio ajali au unaweza beba na momoe inakuwa, lakini ajali ambayo unaweza ukafanya na aksida ama ajali ambayo unaweza fanya ukiwa unabeba mtu mmoja na ile ambayo utafanya ukibeba watu watatu ni tofauti.
Nasema accident.
Kwa sababu wakati utakibeba watu watatu itakuwa kwanza iko vizito kwanza kwenye moto hayo peke itakuwa ni uzito ambayo unabeba kwenye moto. Na wakati atakuwa ni mmoja, haitakuwa aksida ya sawa sawa.
Ndio.
Na ingine na kama vile ombi ambalo sisi tunaomba, ombi letu la mwisho kama vile wa motari tunaomba watusaidie, watushushie bei ya essence, na kama itawezekana watushushie na ito ya dolari, paske nayo inafanya nini? Nayo inatugandamiza. Na wakati ya kutembea ndani ya barabara kuna wale ambao wanapenda watugandamize. Kwa kifupi ni hiyo, nashukuru sana.
Tumalizie kwa hii. Hapa mjini Goma niliona moto nyingi zinatembea, hakuna plaque, hakuna nini. Ni kusema wakati mtu anafaa accident, nini namsaidia kama assurance ziko nini, kuko hapa namna gani?
Wakati jeshi la M23 limekwisha kufika ndani ya mji wa Goma, kulikuwa kama vile kavuyo wa mingi, tukikuwa naoga, tukikuwa sa vile tunataka kimbia, wamoja wakitupa madokima zao za moto, wengine wakitupa makarte. Kwa hiyo mbo mamoto za mingi ziko pale, kuko mwenye alitupa na dokima na unesi kutana na dokima aliuziaka ko moto hana na ile ya plaque hana. Tunasema kama vile liwali alituambia ya kwamba msiku zijazo watatutafutia hiyo majili ya kuidentifie, tujue jinsi ya kutumika na ile maplake watusaidie tu paske makuta hakuna ndani ya barabara, waangalie jinsi watatusaidia.
Na plaque.
Kwa leo hakuna makuta, waone jinsi watatusaidia, kisha na sisi tuone na jinsi tutafanya nini, kama ile bei watatushushia kwayo, kwa sababu na essence pia na pesa hakuna, na kutufungulia makazi. Wengine ni wasome, lakini wakati tumeona hakuna kazi tumesema tuendeleshe nini kimotari.
Na una bibi na watoto?
Mimi ni kijana wa miaka 26, na kwa hiyo naangalia sitaenda oa na niko natumikisha moto ya batu na sina kazi kwa kifupi. Hey, hey. Njoo hili ndio, kwa sababu kuwa nayo ni gharama.
Unaogopa? Na wewe ni kijana, ni baba?
Mimi ni baba na mtoto moja.
Una watoto wangapi? Naweza kuniambia hii moto inawagabulia namna gani kusudi familia ipate mahitaji ya chakula na vitu vingine?
Bo, naona kwa hii turu vitu ni vigumu, ila moto sio yangu, lakini kidogo ambacho napata ninajiarrange gisi bose ndamufurahisha kuversema apres pale na mika kidogo kenye nabakiana nako nakachangia na familia.
Kuversema. Asante sana, tunaendelea kuzungumza sasa. Tuko mkartie ya Lac Vert, hapa ni ndani ya commune ya Karisimbi. Tunamaliza mobilisation hapa. Huyu ni mmoja katika watu wana Toka sasa ku gouvernement Nord Kivu anaweza kujitambulisha, tuongee kidogo.
Kwa majina mimi naitwa Dunia Muderwa Dani, nikiwa msimamizi wa kikundi ambacho kinahusika na mobilisation na recrutement kwa province yetu ya Nord Kivu.
Mai masiku sasa liwali wa jimbo ya Kaskazini amekutana na wamotari na ile ni mobilisation, wakaongea kutokana na mambo mbalimbali. Ile mkutano itabadilisha nini kuhusu usalama hapa mjini Goma kutokana na watembezaji wa pikipiki?
Unajua chama chetu kinakamata hiyo siasa ya kusogelea raia, kuzungumza na raia ili tujue shida ambazo wanazo. Na ilikuwa lengo ya liwali wa jimbo letu la Nord Kivu, akikutana na watembeza pikipiki alizungumza nao na wakamuelezea shida zao tofauti, na hapo alichukua maamuzi ya kuweza kuzitatua na kuzipunguza iwezekanavyo. Siku kwa siku tunapenda raia tusogelee, juu tunaweka raia nafasi ya kwanza ya uongozi wetu. Hatuongoze mawe, tunaongoza watu na inabidi waishi ndani ya maisha nzuri. Tunahakikisha ya kuwa amani inarudi ukamilifu.
Na katika mobilisation kunakuwa uombaji wa vijana wanakuja kujiunga na ARC M23. Unaweza kuambia wazazi nini kusudi kwa mobilisation zingine wakuwe na habari na vijana wajitoe kwa wingi?
Unajua muda mrefu sana nchi yetu ilikumbwa na hali za wizi, uporaji wa mali, viongozi mbaya ambao wiko ndani ya hiyo government ya Tshisekedi waliweka desturi ya uporaji wa mali ndiyo inakuwa kawaida ya maisha. Sasa tunaambia wazazi wasimame na pamoja tuungane, waambie vijana wakuje kujiunga kwa Armée Revolutionnaire Congolaise, jeshi yetu ambayo inafunzwa vizuri kuchunga raia na kuchunga mali yake, ili pamoja tuweze kuungana na kukomesha hiyo wizi, wale wabandia ambao kazi yao ni kupora mali yetu ya Kongo. Tuhakikishe ya kuwa amani inarudia ndani ya nchi yetu ya Kongo nzima, tupate uhuru wa mkongomani na maendeleo ya Kongo yawe yenye kuendelea.
Ni kwa kumalizia, kutokana na hii saini zilikuwa Doha, kuko wengi wanajiwaza leo wakasema M23 itatoka kwa eneo ilisha gomboa. Unaweza kuambia nini?
Unajua muda mrefu chama chetu cha AFC M23 kilikuwa kinaomba mazungumzo na Bwana Felix kupitia mambo mabaya ambayo nchi ilikuwa inakumbwa ndani, poraji wa mali na kadhaa na kadhaa. Tunamwambia Bwana Felix, sisi tunataka tuzungumze na wewe. Lakini Bwana Felix kila siku alikuwa anasema sisi ni matente mapantin, hawezi akazungumza na sisi. Kwa leo Felix aliamua kuzungumza na sisi. Tuko ndani ya mazungumzo na kuna ile mkataba ambayo ilisainiwa ya kuweza kujua ni nini ambayo tunaenda kuzungumzia ndani ya mazungumzo kamili. Na hiyo mkataba ambayo ilisainiliwa kuna masharti fulani ambazo anabidi kuheshimu ili tuende sasa kwa mazungumzo kamili ya kutatua shida ambazo zinakumba nchi yetu ya Kongo. Pale tunasema raia wasinzie usingizi na washukuru sana kwa usalama ambao ARC Armée Revolutionnaire Congolaise iko na waletea kila leo. Hiyo hali ya usalama hatutakubali irudi nyuma tena. Tunapenda iende mbele na tunawatangazia ya kwamba sisi hatuondoke, sisi hatutoke kwa maeneo ambazo tunadhibiti. Ni kusema ya kwamba tunakomeshea mahali tupo, tukingoja mazungumzo kamili. Baada ya mazungumzo kamili ndipo pale tutajua nini inaendelea, lakini kuondoka hatuondoke.
Ndabashimiye mwamudukurikiye mu makuru yo muri quartier, mbereka yuko twari muri quartier ya Lac Vert muri commune ya Karisimbi, ni mu mujyi wa Goma muri Kivu y'Amajyaruguru, ubwo ni muri DRC. Ndabashimiye, nitwa Jean Baptiste Nibishaka, mukomeze mudukurikira mu biganiro byacu mukora na subscribe, birumvikana. Aho inyuma yanjye nkuko mubibona turi i Mugunga, niho duherereye, mbabwira ngo rero turi kumwe 5 kuri 5.